Jiweke tayari tumwabudu Bwana peke yake, anastahili kupewa heshima na utukufu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, we Mungu, wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
na utukufu, we Mungu, wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
na utukufu, Mungu, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili
wastahili heshima zote.
zote. Bwana, hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu,
wa kulinganishwa, hakuna mwingine
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
Bwana, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, Mungu, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
wastahili. Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu,
Hakuna mwingine,
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu,
hakuna mwingine
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
wa kulinganishwa. Bwana, hakuna mwingine wa kulinganishwa.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu tena. Unaweza ukakaa tu taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Asante watu wa kusifu na kuabudu. Umefanya maombi mazuri ya kufungua na natumia hayo na uwepo huo huo kuendelea na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni Jumamosi, kesho ni Jumapili, tunahitaji kumaliza mapema. Haleluya. Haleluya. Hutakiwi kuchoka, natakiwa kuendelea kupambana. Amen. Ya, natakiwa tuendelee kupambana. Uwe na nguvu kama vile haujafunga. Mathayo sura ya 6 ndio anavyosema. Ukifunga usiende unaonyesha onyesha watu kwamba umefunga. Jirani yako asijue ya kwamba umefunga. Haleluya. Wale wengine wakifunga wanapigia simu kila mtu, niko kwenye mfungo, nimefunga mimi leo, unajua. Amen. Lakini Mungu basi amekusudia hivyo. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya pili. Tumeanza jana maombi yetu haya ya mfungo. Leo ni siku yetu ya pili.
Tumekuwa Mlandizi leo asubuhi kwa semina ya ndoa, kwa hiyo tumetoka huko saizi kuunganisha hapa. Baba Msalilwa na watu wa Mlandizi wanawasalimuni, pokeeni salamu zao. Amen. Amen. Na leo ni siku ya pili kama tulivyotangaza, tutakuwa na siku 40. Siku ya pili ni leo ya mfungo, nikukaribishe tena. Hongera kwa kuweza kufika. Nisisitize tu, kumbuka ni maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo hakikisha unafunga, hakikisha unafunga, hakikisha unaomba. Pata muda wa kutulia wa kusoma neno pamoja na mambo mengine ambayo tayari tumeelekezana jana, na leo tunaendelea na somo tena la kufunga. Kwa hiyo karibu, kesho tutakuwa hapa mpaka siku 40, tarehe 9 na mwezi wa 9 ndipo zitaisha. Tutaendelea kuwa hapa kuomba. Hakikisha unaweka ajenda, unaweka makusudio ya nini unataka Mungu akufanyie kwenye hizi siku 40. Kama una maombi yako hayo ndio tuyapeleke mbele za Mungu, yaandike sehemu, endelea kuyafuatilia huku ukiomba, ili yakijibiwa ujue yamejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuendelee kuomba. Hakikisha unapata muda wa kuomba, andika maombi yako. Jana tulisema tutakuwa tuna box la maombi, sijui liko wapi, lakini ningeomba box la maombi, kama una maombi yako ya kuandika, andika pale kabla ya kuanza. Tuta nani leo vipi Mheshimiwa Jackie, box iko wapi? Au box ya maombi imeandaliwa leo ipo? Sikusikii. Sema kama kijana mwenye nguvu. Ipo? Nasahau box ya maombi. Lakini andika maombi yako. Wewe andike, alafu tutaweka utaratibu mzuri. Tutaweka hata kwenye chombo kimoja wapo leo. Kesho tutakuwa na ile box ambayo tutakuwa tunalifunika na kuliacha hapa. Lakini hakikisha una malengo ambayo ni ya kuandikwa. Jana nilikufundisha kitu na nikasema siku zote hizi 40 nitakuwa nafundisha, alafu tunasali na nitaenda ndani kadri tunavyoendelea. Kuanzia Jumatatu tutakuwa tunaendelea kwenda ndani zaidi kidogo. Lakini jana nilikufundisha nini maana ya kufunga. Tunaposema kufunga maana yake ni nini? Tuliangalia tafsiri ya kufunga tu kwa siku ya jana. Na nikakwambia kufunga maana yake ni uamuzi wa kuacha, uamuzi wa kuacha au kupunguza kula na mkwaju au kunywa kwa mtu mmoja au kikundi cha watu ili kufikia malengo makubwa manne. Kwa hiyo ni lazima uwe uamuzi. Kitokea haujala, haujanywa, haujaamua, inaweza isiitwe kufunga, ni uamuzi. Chakula kipo umeamua, au hakipo umeamua ya kwamba leo sili au sinywi, au napunguza kula au kunywa, ili nitenge muda zaidi wa kumtafuta Mungu, mtu mmoja mmoja au kikundi, kwa makusudi makubwa manne: kutiisha nafsi na mwili tuliona jana, au kuufisha mwili. Unaufisha mwili ili uweze kumwishia Kristo. Lakini tukaona ili kumgeukia Mungu au kutafuta uso wa Mungu au kujinyenyekeza mbele za Mungu. Lakini pia kujitenga kwa neno na maombi, ili ujitenge kwa neno na maombi. Kwa hiyo kufunga, tafuta muda. Ule muda ambao ungeutumia kula na kufanya vingine, usiuache ukapotea bure. Hakikisha umeutoa kwa neno, kwa maombi. Kama uko ofisini, wakati wenzako wanaenda kula mchana, wewe chukua Biblia yako soma. Soma Biblia yako. Kama uko dukani, wakati wenzako wanakula chakula, tumia huo muda kusoma neno na maombi. Badilisha ratiba yako. Badala ya kula, weka ratiba ya kumtafuta Mungu kwa neno na kwa maombi. Na nikakupa mwongozo wa Nehemia sura ya 9 mstari wa 3, ambapo anasema hao ndugu walipofunga robo ya siku waliitumia kwa kusoma Torati na kutafakari. Robo, masaa 6 walitumia kusoma neno la Mungu na kutafakari, na masaa 6 mengine wakayatumia kumwabudu Mungu na kwenda mbele za Mungu kwa toba na maombi yao waliokuwa nayo. Kwa hiyo nikasema jana, hivyo ndivyo ilivyo. Kama unafanya mfungo wa kujitenga kabisa, una ruksa kazini au unaamua kuacha kazi zako kwamba sasa hizi siku nazitenga kwa kufunga tu, mwongozo wako wa siku unatakiwa kuwa hivyo. Masaa 12 lazima uyatumie kwenye shughuli zako za mfungo, kwa kusoma neno na kuomba na kumwabudu Bwana. Neno masaa 6, utaratibu umetuwekea kwenye Nehemia. Masaa 6 mengine lazima uombe na kumwabudu Bwana. Hakikisha una muda wa kutosha wa kumwabudu Bwana na kuomba. Hiyo ni Nehemia 9. Unaweza kuanza mstari wa kwanza hadi wa 3, lakini mstari wa 3 unatupa huo mwongozo. Lakini hakikisha unaomba. Kufunga, hakikisha unaomba. Alafu jambo la 4, kuwasaidia wahitaji na kufanya matendo mema au ya ukarimu au matendo ya huruma. Kwa Kwa hiyo kufunga ni uamuzi wa kuacha kula au kupunguza kula na kunywa au kunywa. Kwa hiyo inaweza ikawa aidha unaacha kula na kunywa kabisa, au unaacha kunywa tu unakula, au unaacha kula tu unakunywa, au unakula na unakunywa lakini unapunguza vyote. Inaweza ikaitwa kuwa ni kufunga ili utenge muda kwa ajili ya mambo manne. Danieli sura ya 10 mstari wa 3 tuliona mfungo wa Danieli majuma matatu siku 21. Alikuwa hali vitu vitamu, alikuwa hajipaki mafuta, alikuwa hanywi mvinyo. Kwa hiyo alipunguza kula au alibadilisha namna ya kula. Kama alikuwa anapenda vitu vitamu akaamua kuviacha, lakini akajitenga kwa ajili ya kuomba pia. Unaona akijikaa sehemu akiomba mpaka anaishiwa nguvu, Biblia inatuonyesha. Lakini ukisoma vitabu kama vya Esther sura ya 4 mstari wa 3 inatuonyesha mfungo wa kutokula na kunywa kwa siku. Mstari wa 16 siku 3 bila kula bila kunywa. Esther 4:16 ni bila kula bila kunywa. Yona pia, kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 10, bila kula bila kunywa, mtu asionje kitu wala kinywaji asitie kinywani. Kwa hiyo ni bila kula bila kunywa. Daudi, Samueli wa pili sura ya 12, siku 7 hakula, inaonekana pia hakunywa, japo Biblia haisemi, lakini alipokaribishwa kula alikataa kwa siku 7. Inaonekana hakula hakunywa, japo Biblia inatuonyesha kwamba hakula tu siku 7, lakini ukiangalia ni kama hakula na hakunywa kwa siku zile 7 alizokuwa anaomba ili mtoto yule yamkini Mungu mfufue asife, na bado akafa. Kwa hiyo unaweza ukaacha kwa kuamua, ukaacha kula au ukapunguza kula au ukaacha kunywa au ukapunguza kunywa, mtu mmoja mmoja au kikundi cha watu, na wakati mwingine sio watu tu, na mifugo. Ukisoma ile kitabu cha Yona, hata mifugo hawakuruhusiwa kula wala kunywa. Kwa hiyo wakati mwingine hata mifugo, tutaona huko mbele tunavyoendelea, nitakuonyesha wanaweza wakafunga. Kwa hiyo ni tafsiri tulitembelea jana. Sasa leo tupige hatua kidogo. Unaweza ukafunga kwa ajili ya vitu vya aina tatu, au kwa ajili, nafikiri sijui kama nikisema makusudi, naogopa kusema makusudi kwa sababu kule kuna kipengele nataka kusema kwa nini tunafunga. Lakini unaweza ukafunga tuseme kwa niaba au kwa ajili ya, kwa niaba au kwa ajili ya vitu vitatu vikubwa. Kwa ajili ya vitu vitatu vikubwa. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 unatuambia namna hii. Ezra ile sura ya 8 mstari wa 21, kama utakumbuka, umetupa mwongozo fulani wa kina Ezra walivyofanya. Anasema walifunga kwa malengo makubwa matatu au kwa niaba ya vitu vikubwa vitatu. Ezra sura ya 8 ule mstari wa 21 tulisoma jana, mfungo wa Ezra. Alifunga kwa malengo makubwa matatu. Ukiangalia anasema tuliacha kula na kunywa ili tuweze kusikizisha sauti zetu kwa Bwana, kutafuta uso, kujinyenyekeza kwa Bwana. Mstari wa 21 sura ya 8 Ezra, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Kwa hiyo tulisema ni moja ya malengo ya mfungo jana. Sasa angalia, kwa niaba ya nani? Anasema kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukafunga kwa ajili yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukafunga kwa ajili yako wewe mwenyewe. Lakini angalia jambo la pili pia, na kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo unaweza ukafunga kwa ajili ya watoto wako, kwa niaba ya watoto wako, kwa ajili yetu wenyewe. Kundi la kwanza. Kundi la pili, kwa ajili ya watoto wako. Hapo unaweza kuweka watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukafunga kwa ajili ya mume wako, unaweza ukafunga kwa ajili ya mke wako, unaweza ukafunga kwa ajili ya mchungaji wako, unaweza ukafunga kwa ajili ya kaka yako, dada yako, unaweza ukafunga kwa niaba, kwa ajili ya mtu mwingine. Unaweza ukafunga kwa ajili yake. Unataka nini Mungu afanye kwa huyo mtu? Unaweza ukafunga kwa ajili yake.
Unataka Mungu amfanyie nini? Ni mgonjwa, unataka awe mzima, unafunga kwa ajili yake. Unataka aokoke, unafunga kwa ajili yake. Unafunga kwa niaba ya moja wako, unafunga kwa ajili yako wewe mwenyewe, inaweza ikawa kwa ajili ya watoto au ndugu au jamaa au watu wengine. Alafu anasemaje? Na kwa mali yetu yote. Kwa hiyo unaweza ukafunga au unatakiwa, niseme unaweza, unatakiwa kufunga kwa mali yako yote pia. Kwa hiyo unatakiwa kufunga ukiombea mali ambazo Mungu amekupa. Mali ambazo Mungu amekupa zinahitaji ulinzi. Kwa hiyo unahitaji kufunga kwa ajili ya vitu. Hiyo mali maana yake ni vitu. Vitu ambavyo Mungu amekupa, unahitaji kutenga muda wa kufunga na kuomba. Tutaona nafikiri kama sio kesho Jumatatu, unatakiwa ufunge mara ngapi, kwa muda gani, kwa staili gani, kwa sababu kuna utaratibu ambao ulikuwekwa wa kibiblia kama wa kiliturujia wa kufunga kwa utaratibu wa Kiyahudi unaweza ukautumia. Lakini haya makundi makubwa matatu, unaweza ukafunga kwa ajili yako mwenyewe, unaweza ukafunga kwa ajili ya mtu mwingine wakiwemo watoto wako, na unaweza ukafunga kwa ajili ya vitu au kwa ajili ya mali. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza, Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 5, Biblia inasema namna hii. Mstari ule wa 5, Biblia inasema basi, au tuseme mstari wa 9 labda, twende mstari wa 9. Mstari wa 9. Tunaweza tukaanza mstari wa 5, hapana shida. Biblia inasema basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao yote ilivyokuwa. Kwa ni Ayubu alisema, yomkini kwamba wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Kwa hiyo hapo unaona Ayubu alikuwa anatoa sadaka na kuomba kwa ajili ya watoto wake, kwamba yamkini wametenda dhambi katika karamu zao. Kwa hiyo anatoa sadaka kwa ajili yao, anatoa sadaka kwa ajili yao. Sasa shetani anapotokeza mbele za Mungu, anamwambia Mungu, Mungu anamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Anamuuliza, umetoka wapi? Akasema, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akamwambia, nilikuwa katika kuzunguka zunguka huko duniani na mimi nimemuona huko duniani. Lakini anasema mstari wa 9, shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Mungu bure? Kwamba Mungu wewe unasema huyu jamaa mkamilifu, unafikiri anakucha bure? Alafu angalia mstari wa 10 anavyosema. Okay, kwanza hapa lazima ujue ya kwamba vita ya Ayubu na shetani haikuanzishwa na Ayubu. Vita ya Ayubu na shetani sio Ayubu aliyeianzisha. Ayubu hakuwa na habari. Aliyeanzisha vita ya Ayubu na shetani ni Mungu. Mungu ndio alimchokoza shetani. Shetani yeye ameenda kujihudhurisha. Mungu ambaye unatoka wapi? Kuzunguka zunguka huku duniani na huko duniani na humo. Mungu ndiye alianza kujidai, akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu jinsi alivyomka. Ayubu hana habari. Ndio maana mpaka Ayubu anapiga yeye mwenyewe hajui nini kimetokea. Hana habari. Kuna vita zingine Mungu atazianzisha kwa ajili yako, inabidi uzikabili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mstari wa 10 Biblia inasema hivi, wewe Mungu sio kwamba huyu anakucha bure huyu Ayubu. Wewe angalia, anasema umemzingira kwa ukingo pande zote. Kwa hiyo Mungu ameweka ulinzi kwa Ayubu yeye mwenyewe pande zote. Jambo la kwanza. Kwa hiyo unaweza ukajiombea wewe mwenyewe uwe na kingo pande zote. Angalia, lakini pia hukuweka tu kingo pande zote, umeweka kingo pamoja na nyumba yake. Kwa hiyo unaweza kuomba kwa ajili ya nyumba yako. Haya maeneo ambayo unaona yanatajwa, maana yake ni maeneo Ayubu alikuwa anayaombea. Akitoa sadaka zile kila siku anatoa, alikuwa anatamka maeneo anayotaka ulinzi. Moja, kwa ajili yake mwenyewe ili azungushiwe kigo, azungushie ukuta, asipatwe na madhara. Pili, anasema nyumba yangu pia ilindwe. Kwa hiyo unaweza kuomba kwa ajili ya nyumba yako, jambo la pili. Tatu, vitu vyote alivyonavyo unaweza kuomba kwa ajili ya vitu kama ambavyo tumekwisha kusema. Alafu nne, kazi za mikono yake umezibariki. Kwa hiyo unaweza kuomba Mungu abariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Tano, mali yake imeongezeka katika nchi. Kwa hiyo unaweza kuomba kwa ajili ya mali yako. Unaona maeneo matano ambayo yamegawanyika kwenye yale maeneo makubwa matatu. Unaweza kuomba kwa ajili yako, Unaweza kuomba kwa ajili ya watu wengine, unaweza kuomba kwa ajili ya vitu vyako. Ayubu aliomba kwa ajili yake, kwa ajili ya nyumba yake, maanake mke na watoto. Alipotoka kwa ajili ya nyumba yake, akaomba kwa ajili ya mali alizonazo, akaomba kwa ajili ya kazi ya mikono yake. Aliomba kwa vitu mbalimbali, vitu vyote alivyonavyo akawa anaviombea. Kwa hiyo mfungo huu unaweza ukawa na mahitaji yako binafsi, hauna ukaila mahitaji ya ndugu zako au rafiki zako, hauna ukawa na mahitaji ya vitu ambavyo unahitaji Mungu akutendee. Hakikisha unakuwa na kitu unachotaka Mungu akufanyie. Mathayo sura ya 6 mstari wa 18, unaweza ukaomba wa 16 na 18, unaweza ukaomba kwa ajili yako. Angalia Biblia inavyosema, maneno yaliyotumika. Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 anasema hivi, tena mfungapo. Sema mfungapo. Maana yake si mmoja, watu wengi. Mnapofunga ni maelekezo ya jumla, yani watu wote tunapofunga. Anasema msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Alafu angalia mstari wa 17, unatoka kwenye jumuiya, kwenye watu wote, unakuja kwa mtu mmoja mmoja, bali wewe. Ile 17 haisemi tena bali nyie mfungapo. Mtu mmoja mmoja sasa, bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu ya kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako anaye sirini atakujaza. Wewe ufungapo binafsi, personal. Kwa hiyo unaweza ukajiombea wewe mwenyewe unapofunga, au ukaombea watu mfungapo, ikawa ni kwa ajili ya jumuiya. Angalia Samueli wa pili ambao nimekutajia sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 25, hatutasoma, lakini ni mfungo wa Daudi akiomba yule mtoto asife aliyezaa na Bathsheba. Unajua baada ya kuwa amemuua Uria kule aliyekuwa mwanajeshi, akampeleka front, akaingia kwa Bathsheba, akapatikana mtoto. Mungu akaamua yule mtoto kumnyonga, akaamua kumuua. Samueli wa pili sura ya 6, sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 25. Daudi akafunga ili mtoto asife. Labda tusome kwa sababu najua wengi muda wa kusoma Biblia tulionao ndio huu huu. Kwa hiyo tusiruke, acha twende, tuna siku nyingi 40, twende taratibu kadri Roho anavyotuongoza, au sio teacher? Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 25. Biblia inasema basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo alifunga kwa ajili ya mtoto. Alafu inasema kabisa Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini. Kwa alifunga kwa ajili ya mtoto. Na wazee wa nyumba yake wakaondoka wakasimama karibu naye ili wamuinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni yule mtoto alipokuwa angali hai tulisema naye asitusikilize sauti zetu, basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa yule mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia katika nyumba ya Bwana akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula naye akala. Unaona ile kutiisha mwili, alikuwa hapaki mafuta, alikuwa haogi, amelala chini, anatiisha mwili. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilotutenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai na alifunga nikilia, kwa maana alisema, ni nani ajuaye Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe, akaingia kwake, akalala naye, naye akazaa mwana, akamwita jina lake Suleiman. Baadaye akaitwa Yedidia. Ukisoma ile mistari inayoendelea kwa jina la Nabii Nathani, akaitwa Yedidia, moja ya majina ambayo unaona watu walipewa na yakafia hapo, halikuendelea. Nathani alimuita Yedidia, likaishia pale, sawa na Yusufu alivyopewa jina na Farao, likaishia pale pale. Kwa hiyo huyu alifunga kwa ajili ya mwanae asife, lakini mtoto akafa.
Na alivyokufa akamshukuru Mungu, akaanza kula, akaendelea kula. Kwa unaona hapa hatuambiwi kwamba alikuwa hanywi maji, lakini alikataa kula, alikuwa analala chini muda wote. Inawezekana pia labda alikuwa hanywi maji huu mfungo siku 7 akifunga kwa ajili ya mtoto. Ezra ile 8:21 tumeona kwa ajili ya vitu au kwa ajili ya mali. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4 unaona Nehemia alifunga kwa ajili ya mji. Kina Ezra pia hapa walipokuwa wanafunga, walikuwa wanafunga ili kupata kibali cha mfalme cha kwenda kujenga mji uliokuwa umeharibiwa. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4 unaona Nehemia akianza kufunga, anasema hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia nikaomboleza siku kadha wa kadha, siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni nikisema. Anasema yale maombi yake. Kwa hiyo Nehemia alifunga. Alifunga nini? Maneno aliyoambiwa, ambao ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utayaona, lakini mstari wa 3 anasema wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata nikawa niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia nikaomboleza. Kwa hiyo alifunga na kulia kwa ajili ya watu wa Israeli waliokuwa uhamishoni na kwa ajili ya ukuta ambao ulikuwa umevunjwa ya Yerusalemu, kitu kwa ajili ya vitu. Kwa hiyo unaweza kufunga kwa ajili ya gari lako. Haleluya. Ili lisiharibike haribike, fundi asikutie hasara, kala hela yako. Unaweza kufunga kwa ajili ya chombo chako cha mziki, mwalimu, kisiharibike haribike na kitoe sauti sawa sawa. Teacher alikuwa ananiambia hali ya hewa inaweza kusababisha kinanda isiwe inalia vizuri. Kwa hiyo unaweza kufunga kinanda isiharibiwe na hali ya hewa. Haleluya. Unaweza kufunga kwa ajili ya mifugo, unaweza kufunga kwa ajili ya vitu. Ndio kitu ambacho tunajifunza. Na sura ya pili ya Nehemia mstari wa 3 unaliona hili. Anasema nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Kwa nini nisiwe na huzuni? Kwa nini nisifunge mji ambao ni makaburi ya baba zangu unateketezwa kwa moto na malango yake yameharibika? Kwa hiyo alifunga kwa ajili ya mji. Unaweza ukafunga kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya watoto wako au watu wengine, kwa ajili ya mali ambazo Mungu amekupa. Unaweza ukafunga kwa ajili ya hizo sababu kubwa tatu, au kwa niaba ya hivyo vitu vikubwa vitatu. Jambo la tatu ambalo nataka tusogee nalo, hilo ni jambo la pili. Jambo la kwanza ilikuwa tafsiri nini maana ya kufunga. Jambo la pili, unaweza kufunga kwa niaba ya hivyo vitu vitatu, yako mwenyewe, ya watoto au watu wengine, ya vitu au mali. Jambo la tatu, kwa nini tunafunga? Kwa nini tunafunga? Tuna sababu gani ya kufunga? Au kuna msukumo gani wa kufunga? Imetoka wapi huu utaratibu wa kufunga? Ni muhimu ukaelewa, vinginevyo utakuwa hauna msukumo wa kufunga. Lakini kufunga kumetoka wapi? Nilisema jana, ni kama ni bahati mbaya hatufundishwi sana mambo ya kufunga na kuomba tukiwa bado wadogo. Kwa hiyo hata watu wazima wakifika ukiwaambia mambo ya kufunga unashangaa. Mimi nakwambia tukikusanya hapa watu waumini wa kanisa hili Jumapili kwa mfano, kesho wanakuja watu wengi. Tukasema hapa watu ambao wana miaka 40 au 50 hawajawahi kufunga hata siku moja wasimame, unaweza ukashangaa. Wengi sana unaweza ukashangaa hawajawahi kufunga. Na hawaoni kwa nini wafunge. Wanakula siku zote za mwaka, labda wawe hawana, na wanaona maisha yanaenda. Kwa hiyo ukiwaambia kufunga ni kama dini mpya. Hata tuna utaratibu wa Kwaresima wa kufunga. Ukiwauliza wangapi wanafunga Kwaresima, utashangaa. Kwa nini hatufundishwi umuhimu, kwa nini tufunge? Na tunaona kama vile ni kutesa mwili pasipo sababu. Lakini kumbe kuna msukumo kadha wa kadha. Na mimi nataka nikupe misukumo minne ya kufunga. Misukumo minne ya kufunga, alafu tutafanya maombi baada ya hiyo misukumo minne. Kwa nini tunafunga? Ukisoma Biblia unaona motives nne, unaona misukumo minne ya kwa nini ufunge. Moja ni kwa sababu kufunga kunaleta ukuaji wa kiroho. Ni ngumu mno kukua kiroho kama haufungi, utabaki kuwa mtoto mchanga. Kufunga ni moja ya njia ambayo Mungu amekusudia ukue kiroho. Kukua kiroho maana yake nini? Kadri unavyotiisha mwili na kuufisha mwili, ndivyo ambavyo kiroho chako kinakuwa. Ili ushinde mambo ya mwili unahitaji kufunga. Ndivyo Biblia inavyotufundisha. Kwa hiyo kufunga ni nguzo muhimu sana Katika ukuaji wa kiroho. Waulize hata watoto wa mama mdogo, watakwambia nguzo zao tano, moja yao nini? Kufunga ni moja ya nguzo tano. Ni nguzo ya ukuaji wa kiroho, ya nguvu za kiroho, za Mungu au za giza. Nilikuwa nawasimulia wenzangu kwenye gari leo, ukipata shuhuda ya watu ambao wameacha uchawi kwa mfano, wenye ngazi kubwa kwenye nguvu za giza, pata shuhuda zao, sikiliza. Sikiliza mambo wanayoongea, wewe angalia vitu wanavyokuambia. Moja ya ushuhuda wanazotoa, wanafunga kuliko unavyofikiri. Wachawi wanafunga. Hey. Wanafunga. Siku moja nimekaa shamba kule, niko kwenye mfungo wa siku kadhaa, amekuja fundi mmoja, mtoto wa mama mdogo, akawa anashangaa, unawezaje kukaa siku zote hizi hujala? Mimi nikikaa siku moja nakufa, anasema hivyo, nakufa. Siku moja asubuhi hadi jioni, mimi siwezi, sitaweza hata kuendesha pikipiki. Anashangaa umekaa siku kibao unakunywa mimaji, haelewi. Lakini akawa anasema, lakini kufunga kuna nguvu ujue. Hata sisi kwetu mtu akiacha kukulia siku 7 akaacha kula, hali anakutamkia maneno kwa Mungu, lazima jambo likupate. Anaamini hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni ya kiroho na inafanya kazi kiroho kuliko ilivyo kimwili. Anayejibu ni Mungu yupi, hilo ni jambo jingine. Lakini kiroho ni kanuni ambayo inafanya kazi. Kwa hiyo unataka kukua kiroho, uwe na nguvu za Mungu, moja ya kitu cha kufanya lazima ufunge. Jana nilikusomea waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho wa pili ule, nikakuonyesha utaratibu wa Paulo. Paulo ameandika nyaraka nyingi kuliko mtume mwingine na nyingi tunazosoma na kuzitumia. Lakini angalia maisha yake. Ukijifunza maisha ya Paulo, nilikusomea jana, acha nikusomee tena, utajua ukuaji wa kiroho wa Paulo. Moja ya vitu ambavyo vilimjenga ni vitu viwili vikubwa: maombi ya kukesha na maombi ya kufunga. Sura ya 6 Wakorintho wa pili mstari wa 5. Sura ya 6 Wakorintho wa pili mstari wa 5, Paulo anashuhudia, anasema katika mapigo, katika kufunga, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, na anasema katika kukesha. Kwa hiyo alikuwa anakesha, alafu anasema katika kufunga. Kwa hiyo anaeleza yale yote, nasi tukitenda kazi pamoja naye. Mstari wa kwanza, toa msipokee neema ya Mungu bure. Anatuambia neema ya Mungu haiji bure. Ukipata neema ya wokovu, kazi ya kukua kiroho ni ya kwako, unatakiwa uifanye kwa jitihada za makusudi. Mojawapo anazosema alifanya ni katika kukesha, maana yake alikesha kwa kuomba, kujinyima usingizi na katika kufunga. Sasa unaweza kudhani ni kawaida. Ukienda sura ya 11 anatuambia jinsi alivyokuwa anafanya, sio mara moja, sio mara mbili. Mstari ule wa 27 unakumbuka sura ya 11 wa Korintho wa pili hiyo hiyo, sio mara moja. Maana ukisoma sura ya 6 unaona kama vile alifanya mara moja akaacha. Sura ya 11 wa Korintho wa pili mstari wa 27 anasema katika taabu na masumbufu. Angalia, katika kukesha mara nyingi. Kule anasema tu katika kukesha, anasema katika kufunga. Hapa anasema sio mara moja wapendwa, mara nyingi nilikuwa na kesha. Katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu. Nilikwambia jana maana yake kuna kufunga kwa kuamua, kuna kuacha kula kwa kukosa chakula. Kwa sababu kuna shida, hauna chakula, unaamua kuacha kula. Au hakitoshi, unaamua wengine kuwaachia wale, wewe unajitia moyo kwa Bwana. Haleluya. Anasema katika njaa na katika kiu. Lakini anasema jambo jingine, katika kufunga mara nyingi. Not once, not twice. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, mara nyingi. Akisema mara nyingi, maana yake mara nyingi. Nini hicho ndio kilicholeta stamina aliyokuwa nayo na ukuaji wa kiroho alionao. Nilikwambia jana, nafikiri adui mkubwa wa maisha yako ya kiroho sio shetani, unamsingizia. Adui mkubwa wa maisha yako ya kiroho ni tumbo na mwili wako. Huyo ndio adui mkubwa namba moja. Ukiweza kumdhibiti tumbo, mwili, shetani ni rahisi sana kupigana naye. Haleluya. Haleluya. Lakini angalia, huwa nawaambia watu kanuni hii, unaweza ukaandika ukipenda, hiyo ya kwangu haiko kwenye Biblia wazi wazi, lakini nimejifunza kutoka kwenye Biblia ya kwamba kufunga sio kuacha kula, bali ni kubadili mlo. Jiambie hivyo, afu kufunga itakuwa vyepesi sana, njaa hutaisikia sana. Kufunga sio kuacha kula tu, kufunga ni kubadili mlo. Unabadili mlo, unabadili mlo. Sasa badala ya kula chakula cha mwilini unakula chakula cha rohoni.
Ndio maana unapofunga usiache kusoma neno, usiache kuomba. Hicho ndio chakula cha rohoni. Soma neno, ni chakula. Hakikisha unasoma. Unavyofanya hivyo utashangaa ya kwamba kufunga kwako kunaenda. Kufunga kwako kunaenda. Moja ya mbinu kwa mfano ambayo mimi naitumia kuomba muda mrefu au maombi ya mfungo wa muda mrefu. Funga siku 21, siku 30, siku 40 kama hivi. Kama unafunga bila kula kabisa, unakunywa maji tu. Moja ya mbinu kubwa ni hii. Ukisikia njaa, nilikwambia jana na juzi sikumbuki, hakikisha unakunywa maji. Ukiona unahisi njaa, njaa ni hisia. Hata Waswahili wanasema hivyo, huwezi kusikia njaa. Kinachosikia ni masikio. Kwa hiyo njaa haiwezi kusikika, ila inahisiwa. Hisia ziko kwenye nafsi au kwenye akili ukipenda kusema. Kwa hiyo njaa iko kwenye fikra. Ukihisi njaa ni ishara ya kwamba kisayansi nilikwambia kuna asidi ambayo inatoka kuja tumboni kumeng'enya chakula imeachiwa, kwa sababu ni muda wako wa kula. Ili uitoe isikudhuru, kunywa maji ya kutosha, unaiflash inaondoka. Wakati mwingine wanashauri maji ya vuguvugu kidogo ili kuidilute na kufanya iondoke. Lakini mimi nafanya hivi pia, kama na mfungo wa muda mrefu, ikija hiyo mawazo sana ya njaa, huo ndio muda naanza kuomba. Haleluya. Kama nilikuwa nasoma neno naona ni kama njaa inataka kunipelekesha, mawazo ya njaa yanakuja, nabadili, naacha kusoma neno, naanza kuomba, naanza kuomba, naanza kuomba. Unashangaa nimeomba kwa muda mrefu na nikimaliza ile njaa sisikii tena, narudi kwenye neno. Usipokuwa na hiyo mbinu ya kuilisha hiyo njaa kitu kingine, itakusumbua kwa sababu inakaa kwenye fikra. Lakini ukiitoa kwa kuanza aidha kutafakari au kuomba, inakimbia. Kwa hiyo kufunga ni kubadilisha mlo. Hakikisha ile njaa ikija, ilishe neno, ilishe maombi ili uendelee mbele. Haleluya. Unasema umetoa wapi? Maandiko mawili yananiongoza hivyo. Moja, Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 30 hadi 34. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari ule wa 30 hadi mstari wa 34, Biblia inasema namna hii. Yesu amehubiri kweli kweli, wanafunzi wanaona huyu jamaa vipi? Anazidi kuhubiri, si njaa inatuuma. Sasa hivi fika mstari wa 30 ile sura ya 4 Injili ya Yohana, wakamwambia hivi, wakamwambia basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Mwalimu, kula. Una njaa, hujala muda mrefu wewe. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi. Tunaenda sawa sawa. Huyu ana njaa ya mwili, wanamwambia kula chakula. Yeye anawaambia mimi nimeshiba na chakula msichojua nimekula. Sio rohoni. Mwilini kuna kitu kimetokea, asikii njaa ya mwilini. Anasema ni kitu gani? Akawaambia. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Wakashangaa. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki. Angalia, ni atende mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake. Kwa hiyo chakula chake kilikuwa ni nini hapa? Kutenda mapenzi ya Mungu. Muda akingali bado anao. Hicho kilimfanya asisikie njaa. Kwa hiyo na wewe unapofunga, badilisha mlo. Unapoacha kula chakula hiki cha mwilini, jilishe chakula cha rohoni ili uyafanye mapenzi ya Mungu. Njaa itakimbia. Haleluya. Unaikimbiza kwenye fikra. Na nilivyokuambia jana, usiangalie siku 40, 21, angalia siku moja moja. Hii ikipita tunalala, tutaamkaje kesho? Hiyo kesho tutajua yenyewe, tunatembea nayo. Focus yangu nifike kesho tena. Focus yangu nifike kesho tena. Usianze kuhesabu zimebaki 20. Utoboi. Ukishaanza hivyo utaona ni mzigo mkubwa, unaishia njiani. Wewe anza, nimemaliza 2. Ise Mungu ni mkubwa. Nimemaliza 3. Ise nimemaliza, kama nimeweza 5. Naendelea, mimi naendelea. Haleluya. Lisha mapenzi ya Mungu. Hivyo ndio Biblia inasema. Angalia Mhubiri sura ya 10 mstari wa 17. Mhubiri sura ya 10, huyu bingwa wa falsafa Bwana Suleiman, yeye anatuambia kitu kingine. Anasema hivi, hii mambo ya kula kula hii ni nyinyi tu mmeileta na kuiweka, lakini kiutaratibu mwili haukuumbwa kwa chakula peke yake. Mwili umeumbwa uishi. Nilikusomea jana kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 3, Umeumbwa usiishi kwa mkate tu. Umesemaje? Bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Unakumbuka Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 3 tulisoma jana, nafikiri tulisoma jana kwamba kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana hilo ni chakula. Ndivyo pia Yesu alivyomjibu Ibilisi kwenye yale majaribu, mwili haukuumbwa uishi kwa mkate, kwa chakula peke yake cha mwilini, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba neno ni chakula. Haleluya. Simple, neno ni chakula. Wewe sasa ukiamua kuamini unaweza ukaamini, lakini mimi nakwambia neno ni chakula. Neno ni chakula. Mimi hapa nakomaa toka jana, toka asubuhi nafundisha, sasa hivi nawafundisheni tena. Sisikii njaa. Kwa nini? Kwa sababu nimeiambia akili yangu huku kufunga ni chakula. Neno nalolisoma ni chakula, maombi ninayofanya ni chakula. Kwa hiyo natembea. Haleluya. Haleluya. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 17, yeye anasema namna hii. Anasema, heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako, angalia, wakuu wako hula wakati ufaao. Tusome Biblia taratibu kidogo. Wakuu wako hula wakati ufaao. Kwa hiyo kuna wakati unaofaa kula, sio kila wakati ni wa kula. Alafu anaendelea kusema ili makusudi, angalia, wapate nguvu. Kwa hiyo makusudi ya kula chakula cha mwilini ni ili upate nguvu ya mwilini, wala si kwa ajili ya ulevi. Maana yake sio kwa ajili ya anasa. Wewe aliyekwambia inatakiwa ule milo mitatu kila siku ni nani? Imeandikwa wapi kwenye Biblia, teacher? Imeandikwa wapi unatakiwa ule milo mitatu kwa siku? Unatakiwa ule mara tatu, unatakiwa kila chungwa ukiona barabarani ununue ule, ukiona karanga ununue ule. Imeandikwa wapi? Biblia inasema hivi, Suleiman aliyekuwa amejaa na vitu vyote akagundua, akasema nimegundua kumbe kula kuna wakati wake maalumu. Unakumbuka hii ndo kitabu kimesema kila jambo kina majira na wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati maalumu wa kula. Na huu wakati maalumu wa kula ukifika ni wakati gani? Ni pale ambapo umeishiwa nguvu za mwili. Kwa hiyo unakula ili upate nguvu za mwili. Ndivyo anavyosema, ili makusudi wapate nguvu, sio kwa ajili ya anasa. Ukijifunza namna hiyo utajifunza kuomba kwa kufunga kwa siku nyingi sana. Kwa sababu hauli kwa sababu chakula kipo. Hauli kwa sababu ni utaratibu wa kula. Sasa unakula kwa sababu unahitaji nguvu ya kuendelea kufanya mapenzi ya Mungu. Chakula cha mwilini. Kwa hiyo kuna wakati mimi nafunga, kwa mfano, ninaamua ya kwamba sasa ninafunga, lakini sisemi nafunga siku ngapi. Naweza nikaenda nikafika siku ya tatu nikaona njaa, nikaamua kula kidogo, nikaendelea. Wakati mwingine nakaa siku 5 ndio nikasikia naona kama nguvu za kuendelea sitakuwa nazo, nakula kidogo naendelea. Au napata kikombe cha uji na idanganya nafsi na fikra ya kwamba nimekula, inalizika, unaendelea. Unaendelea. Nakwambia ukifunga muda mrefu njaa inaweza ikawa inapiga kelele, nilikwambia juzi, lakini ukiletewa vijiko vitatu vya wali vya ubwabwa yani, au tonge tatu za ugali, ukachova kwenye mchuzi ukala, unashiba kabisa na mawazo yanaondoka, unaanza kufunga tena. Fikra. Kwa hiyo unakula ili upate nguvu. Kwa namna hii unaweza ukafunga siku nyingi sana. Na ndivyo Mungu alivyokusudia, wapendwa. Yaani Mungu amekusudia kama ikikulazimu kula mlo mmoja kwa siku, endelea kutafuta Mungu kwa neno, endelea kumtafuta Mungu kwa maombi. Ukifanya hivyo itakupa nguvu za rohoni, lakini utakuwa tajiri pia, maana utakuwa umeokoa bajeti kubwa sana. Umaskini wetu mwingi sana unaletwa na kula kula ovyo. Piga bajeti yako ya msosi, utashangaa. Unasema sifanyi kazi, sipati kitu kwa sababu hela yenyewe inaishia kula tu na nauli. Ndiyo, ndicho mtego ambao Ibilisi ameweka. Punguza kula ufanikiwe kiuchumi pia. Sasa unasema natafuta ili iweje? Unatafuta ili ujenge ufalme wa Mungu, ndicho tulichoitiwa. Peleka hiyo sadaka watu wakahubiri injili sehemu, watu waokolewe mioyo yao. Haleluya. Tukifika mbinguni sasa tutaenjoy maisha. Huko si sherehe tu, kazi ya duniani tuliyotuma imeisha. Sasa simaanishi usiwe na maisha yako, lakini isiwe kwa ajili ya ulevi, isiwe kwa ajili ya anasa. Haleluya. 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 Isiwe kwa ajili ya anasa. Ukipata muda wa kula vizuri, kula vizuri.
Ukiwa ni muda wa kuomba, omba. Mimi nataka nikwambie kama kuna mtu anapenda kula vizuri ni mimi, wewe hujui tu. Lakini najua machimbo ya chakula pengine kuliko kitu kingine chochote. Muulize Martini atawaambia. Akupeleka sehemu ya kula kitimoto unajiuliza huyu amepajuaje huku? Yaani ilikuwaje akafika huku? Nikipata fursa natumia. Haleluya. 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 Nikipata fursa ya kula, leo nakula lunch, namwambia mke wangu twende Serena kwenye buffet hapa mpaka kule vyakula vimepangwa. Unakula taratibu, ticha anasema hamna haraka, taratibu. Unakunywa na juisi yako Pepsi baridi. Maisha yanaendelea. Lakini ikija saa ya business ya kumtafuta Mungu, ni business ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Mimi nakwambia tungejifunza kuishi maisha ya namna hii, aisee, hakuna nguvu za giza zingekuwa zinatuchezea. Kila sehemu unapita, kila sehemu unapita ungekuwa na ushindi. Haimaanishi hutalogwa, watakuloga sana. Na hiyo ni kazi yao. Sasa wasipokuloga wafanye kazi gani? Acha wafanye kazi yao. Lakini kwenye hayo mapambano siku zote utatoka mshindi na zaidi ya kushinda. Nguvu zako sio za mwilini, nguvu zako za rohoni. Wakati wao wanakutafuta mwilini, wewe una sehemu ya kujificha rohoni. Haleluya. Utakuwa hauna hofu na wasiwasi kwa sababu una uhakika hakuna kitu kitakachokuzuru. Kwa nini? Kwa sababu umeishi maisha ya kutafuta nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Moja wa kitu kinaua watu ni hofu. Lakini nataka uone ya kwamba kufunga ni kubadili mlo. Anatuambia Injili ya Yohana, ninacho chakula msichokijua. Chakula ni neno. Yesu anamwambia Ibilisi, Kumbukumbu 8:3. Lakini mhubiri anasema tunakula ili tupate nguvu. Kwa hiyo kama hauna njaa usile. Nimsaidie tena Janabi hapa. Kama huna njaa kwa nini unakula? Okoa hiyo hela ufanye vitu vingine. Okoa huo muda, soma neno. Okoa huo muda, fanya maombi. Wewe umekula asubuhi saa 4 labda au saa 3 umekunywa chai. Saa 7 hiyo njaa imetoka wapi? Labda ya kutumwa. Imetoka wapi saa 7 hiyo njaa? Imetoka wapi? Kwa nini tena ule mchana? Kwa sababu ni mazoea kila mtu anakula mchana. Achana na hiyo business. Wakati watu wanaenda kula, chukua Biblia yako soma. Wakati watu wanaenda kula, kaa sehemu omba. Wewe subiri jioni. Ukiwa na njaa kula. Hauna njaa, pata kikombe cha maji, kikombe cha chai, endelea kusoma neno, omba. Wengi hatusomi neno, anasema nikitaka kusoma nasinzia. Lakini lifestyle yetu wengi, sisemi wote, wengi lifestyle ni kwamba sio hata kazi zinatuchosha, chakula kinatuchosha sana. Kwa hiyo tukianza muda wa kusoma neno tunasinzia. Kwa nini? Umekula ubwabwa sahani nzima saa 2 usiku na maharage. Kuna kitu kinaitwa fermentation huko tumboni. Inavyoanza kuumuka yale mavitu yanaumuka, yanaoza, yanatengeneza kama pombe. Inapeleka kwenye ubongo wakati lazima usinzie kwa sababu inalevya. Waswahili waliosema shibe ni mwana malevya usifikiri walikosea. Njaa ni mwana malegezia. Kwa hiyo ukisikia kulegea legea sababu ya njaa, na kushauri kula angalau kidogo, kaza mwendo ili uendelee kuomba. Lakini usikatize mfungo wako kama ni wa siku moja au siku mbili. Nazungumza mfungo wa muda mrefu au life yako, style yako, lifestyle yako ulionayo. Kula mlo mmoja wa wastani, endelea. Haleluya. Msukumo wa pili wa kwa nini unahitaji kuomba au kwa nini unafunga ni ili kushinda majaribu au tamaa za mwili. Ili kushinda majaribu au tamaa za mwili. Ili kushinda majaribu au tamaa za mwili. Nilikusomea jana Zaburi ya 35 mstari wa 13 ya kwamba kufunga moja ya kitu ambacho kunafanya ni kuitaabisha nafsi. Zaburi ya 35 mstari wa 13, nafikiri jana tulisoma, wacha tusome haraka haraka. Mstari wa 13, bali mimi walipo ugua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Nalijitesa nafsi kwa kufunga. Maana yake unapoitesa nafsi kwa kufunga, Biblia inasema unakuwa umeusulubisha mwili na tamaa zake. Kwa hiyo una uhakika wa kushinda majaribu. Zaburi ya 69 pia jana nilikusomea mstari ule wa 10, Biblia inasema namna hii. Zaburi ya 69 mstari wa 10, nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu. Kuiadhibu roho yangu maana yake ni kutiisha roho yako na mwili ili uweze kushinda majaribu. Zaburi ya 109 mstari wa 24 pia nilikupa ya kwamba magoti yangu yalidhoofika kwa kufunga.
Mwili ukiwa dhoofu namna hiyo, hamu ya dhambi hauna hamu ya kufanya dhambi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu umeutiisha mwili. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 19 anatuambia pia namna hii. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema namna hii. Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 19, Biblia nilionayo inasema mwisho wao ni uharibifu na Mungu wao ni tumbo. Utukufu wao katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa hiyo kila mtu anayenia mambo ya duniani, utukufu wao uko katika fedheha yao. Maana yake watapata fedheha, alafu tumbo anakuwa ni Mungu wao. Kama Mungu wao ni tumbo, maana yake unaanza kutumikia tumbo badala ya kumtumikia Mungu aliye hai. Unakuwa ni mtumwa wa tumbo. Kwa hiyo unapoacha, unakumbuka Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13 anasema chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula, na Bwana atavitoesha vyote, lakini mwili ni kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo tumbo likinyimwa kitu linafundisha kutiisha mwili pia, ya kwamba mwili ni hekalu la Bwana na unahitaji kufanya mapenzi ya Bwana. Ndio maana Injili ya Yohana 4 ile 30-34 Mungu anawaambia mimi ninacho chakula msichokijua. Ni nini? Kuacha kula hicho chakula cha mwilini ili niyafanye mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo kadri unavyoacha kula chakula cha mwilini, unautesa mwili na kuutiisha na kuambia hauna mamlaka ya kutii mambo ya duniani isipokuwa kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ni njia mojawapo ya kusaidia kushinda tamaa za mwili au kushinda majaribu ya mwili. Na Biblia inasema katika Yakobo 1:14, kila mtu anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Kwa hiyo tamaa zako ndizo zinazokujaribu, na ni muhimu sana kwamba unapojinyima chakula unakuwa na uhakika wa kushinda majaribu. Ngoja nikupe mfano huu rahisi. Anguko la kwanza la mwanadamu lilitokana na kula chakula. Shetani alimpa Hawa ofa ya chakula, ya kula tunda. Na Mungu alikuwa amemwambia Hawa na Adamu, msile tunda ndipo hamtakufa. Kwa hiyo uzima wao ulikuwa kwenye kutii kutokula kile walichokatazwa. Ibilisi akawashawishi wale walichokataza wakala, wakaanguka. Kwa hiyo chakula kilileta dhambi ya kwanza ya mwanadamu. Haleluya. Kwa kukataa kula, ushindi wa kwanza wa Adamu wa pili ulitokea. Alivyofunga siku 40, shetani akamjaribu. Jaribu la kwanza, badili mawe yawe mkate. Katika yale majaribu matatu, Mungu akamwambia, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo Kristo Yesu akakataa kula, akashinda jaribu. Adam na Hawa walikubali kula, wakaanguka kwenye jaribu. Kwa hiyo kuendekeza kula ni kuendekeza majaribu na tamaa za mwili. Kadri ambavyo unaunyima mwili kula, unausogeza kwenye ushindi wa jaribu wa matamaa na majaribu ya mwili ambayo unayo. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Tunaenda sawa sawa. Haleluya. Kadri unavyojinyima kula, unaongeza muda wa kushinda majaribu. Sasa Biblia inasema namna hii ya kwamba dhambi inazaliwa na tamaa. Kwa Yakobo 1:14, kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Ndivyo Biblia inavyosema. Labda niseme hili kidogo, niko napanga nje niliseme siku nyingine, lakini wacha niseme sasa hivi. 1:14 waraka wa Yakobo, Biblia inasema ya kwamba lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kinachomvuta na kudanganya ni nini? Ni ushawishi wa Ibilisi, lakini anapitia kwenye tamaa yako. Kama ni tamaa ya kula, ya kula. Anasema huku akivutwa na kudanganywa. Halafu angalia mstari wa 15, ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Kwa hiyo dhambi ni matokeo ya tamaa. Tamaa. Alafu anasemaje? Dhambi nayo ikiisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hiyo ili ushinde dhambi, ili ushinde majaribu, unahitaji kwanza kushinda tamaa. Ukishinda tamaa, umeshinda mlango mkubwa wa dhambi, kwa sababu ndio chimbuko la dhambi. Sasa angalia waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inatuambia namna hii. Waraka Wa kwanza ule wa Yohana sura ya tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana, nikuonyeshe jinsi ambavyo Biblia inatuonyesha hii progression ya kwamba dhambi iko kwenye ngazi kama tatu, au tamaa iko kwenye ngazi tatu. Sorry, tamaa iko kwenye ngazi tatu. Ngazi ya kwanza anatuambia ni tamaa ya macho, tamaa ya macho. Alafu ngazi ya pili anatuambia ni tamaa ya mwili. Alafu ngazi ya tatu anatuambia ni kiburi cha uzima. Injili ya waraka sijasema, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 16. Anatuambia hiyo tamaa ambayo kule tunaambiwa ndio inaleta dhambi iko kwenye ngazi tatu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 16 anasema, maana kila kilichomo duniani ambacho nini? Tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Kwa hiyo kuna tamaa ya mwili, kuna tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hiyo unaona tamaa inaleta dhambi. Tamaa imegawanyika kwenye makundi makubwa matatu: tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima. Vikikomaa vinazaa dhambi. Dhambi ikikomaa inazaa mauti ya kiroho. Kwa hiyo dhambi yoyote hii milango mikubwa ndiyo inayopitia kuileta. Wanasema umejuaje? Takupa tu mfano, afu siku nyingine tutasoma maandiko. Angalia kwa mfano anguko la mwanadamu wa kwanza la Adam na Hawa. Unaona haya mambo matatu yote yalikuwepo. Kwa nini? Biblia inasema kwenye ile Mwanzo sura ya 3, Shetani alivyochukua tunda akampa Hawa, wakafanya yale majibizano, akashawishiwa kwa kudanganya. Mlango ulikuwa ni ushawishi wa udanganyifu wa Ibilisi. Alipokubali ule ushawishi, angalia Biblia inasemaje? Akaona lile tunda la tamanisha macho, tamaa ya macho, tena lafaa kwa chakula, tamaa ya mwili. Kwa sababu chakula ni kwenye tumbo, tumbo ni kwa mwili. Kwa hiyo aliona la pendeza macho, la tamanisha kwa chakula, linafaa kula, akachukua akala, kwa kigezo ya kwamba mkila hamtakufa, lakini mtakuwa kama Mungu. Kiburi cha uzima, ya kwamba humhitaji Mungu kuwa kama yeye, amewadanganya. Mnaweza mkajisimamia wenyewe na bado mkawa kama Mungu. Kwa hiyo wakadharau amri ya Mungu, wakafuata mafuno yao na Ibilisi. Hicho ndio kiburi cha uzima, kuona umuhitaji Mungu, wakawatenda dhambi, wakaanguka. Umeona hao matatu. Angalia majaribu ya Yesu, Mathayo sura ya 4, Luka sura ya 4. Shetani anapofuata kumjaribu, badili mawe yawe mkate, tamaa ya mwili, chakula, chakula. Akasemaje? Akampandisha kwenye mnara, akamuonyesha fahari yote ya dunia. Ukinisujudia nitakupa hii yote iwe yako. Ukinisujudia nitakupa iwe yako. Tamaa ya macho. Tamaa ya macho. Kwa nini? Ndio maana alimpandisha akamuonyesha alivyoona fahari yote. Ibilisi alikuwa anatafuta nini? Tamaa ya macho. Tamaa ya chakula, badili mawe yawe mkate, tumbo. Alafu akasemaje? Imeandikwa, ukijitupa malaika watakudaka. Jitupe chini sasa malaika wakudake, anamwambia Yesu. Kiburi cha uzima, kwamba Yesu aone ya kwamba yeye si Mungu. Maana yake anamwambia wewe si Mungu. Kama tu wanadamu imeandikwa ukijitupa malaika wanakudaka. Sasa wewe Mungu, jitupe malaika watakudaka, mzee baba. Kiburi cha uzima, ili udharau na usitii sauti ya Mungu, utii ule uwezo ambao unaona ni kama unao. Mimi si ni Mungu, nikijirusha kweli watanidaka. Angejirusha angedanchi. Waswahili wanasema kiburi cha uzima akakishinda. Yote unayaona, angekubali mojawapo, angekuwa amefungua mlango wa dhambi. Haya yote tunayashinda kama ni mtu wa kufunga. Angalia Yesu alishindaje? Akaongozwa nyikani na Roho ili afunge siku 40 mchana na usiku. Mfungo ulimsaidia kushinda hizi tamaa tatu na kuishinda dhambi, na mpaka leo sisi ni washindi. Kama dhambi iliingia kwa mtu mmoja, Duniani, kadhalika uzima nao umekuja kwa mtu mmoja Kristo Yesu, na umepita hata kwetu, na sisi sharti tuushinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Lakini kama ni mtu wa kula kula, nakwambia ni ngumu mno kushinda hii. Tumalize mambo mawili haraka kabisa, alafu tuombe. Ni fursa, msukumo wa tatu. Msukumo wa tatu wa kanuni unahitaji kufunga kwa sababu ni fursa ya kumtumikia au kumhudumia Mungu. Kufunga ni fursa ya wewe kumhudumia Mungu. Na kikanuni kibiblia, kabla hujahudumia watu unatakiwa umhudumie Mungu au utumike kwa ajili ya Mungu. Yaani wewe kwanza utumike kwa ajili ya utumishi wa Mungu au utumishi wa kusudi la Mungu, alafu njoo uhudumie watu. Ndio formula ya kufanikiwa kwenye huduma. Sasa kufunga ni moja ya utumishi wa kumfanyia Bwana ibada au kutoa mwili wako, Warumi 12:1, uwe dhabihu iliyo hai takatifu. Anasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo unapotoa mwili kwa kufunga, unamfanyia Mungu ibada. Kwa sababu unamfanyia Mungu ibada, Mungu anakuheshimu na yeye anakupa utumishi ulio mwema kwa watu. Haleluya. Ndio maana watu wanaofunga ambao wako kwenye huduma, huduma zao ni za tofauti sana, zina matokeo sana. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umemtumikia Bwana kwa kufunga au umemhudumia Bwana kwa kufunga. Unaipata hiyo Matendo sura ya 13, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 na wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 na wa 3. Na Biblia inasema mstari wa 2 na wa 3 anasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, angalia, walikuwa hawafanyii watu ibada wala hawafanyi ibada kwa ajili yao. Biblia inasema walipokuwa wakimfanyia Bwana. Kiingereza kinasema they were ministering to the Lord. Kwa hiyo ni sawa na Baba Mafumbi amevaa kanzu, anatoa ibada hapa, lakini hakuna mtu yoyote, anaitoa kwa Bwana, anamfanyia Bwana ibada. Yaani Bwana amekaa anaongozwa ibada na Baba Mafumbi au Baba Luoga. Ndio wanavyosema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Kwa hiyo kufunga ni njia ya kumfanyia Bwana ibada. Roho Mtakatifu akawaongoza akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Kwa hiyo kufunga ni moja ya njia ya kumfanyia Bwana ibada au kumtumikia Bwana au kumhudumia Mungu, kwa sababu unakuwa unahudumia kusudi la Mungu ambalo amekupa kwa kile unachokiombea. Ndio maana Ayubu, Biblia inakuwa Mungu alikuwa na ujasiri wa kusema umemuona mtumishi wangu Ayubu. Haleluya. Kwa hiyo ili uwe mtumishi wa Mungu lazima utumike kwa Mungu kwanza kabla hujatumika kwa watu. Shida kubwa, tunataka tutumike kwa watu kabla ya kutumika kwa Mungu na hatuoni matokeo. Haleluya. Ndio matokeo tunaanza kulazimisha miujiza. Unaanza kulazimisha miujiza, unataka kuwasukuma watu mpaka wapate vidonda kichwani ili mradi tu waanguke waonekane umefanya huduma. Hiyo unalazimisha. Hiyo nguvu unayoitafuta kuna namna ya kuipata kwa kumhudumia Mungu. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na ibada yako peke yako na Mungu, alafu baada ya hiyo ibada ndio uje uhudumie wengine. Ndio Mungu anaheshimu mtu wa namna hiyo. Unafanya ibada yako mwenyewe wapi? Huo muda wa kutosha hauna kama haufungi na kuomba. Lazima uwe na muda wa kufunga na kujitenga kwa ajili ya Bwana na kuomba ili umfanyie Bwana ibada. Jambo la nne la mwisho, msukumo wa mwisho ni wito wa Mungu. Kufunga ni wito wa Mungu. Kufunga ni wito, ni wito. Kwa hiyo tunafunga sio kwa sababu tu tunapenda, tunafunga sio kwa sababu ni wajibu, tunafunga kwa sababu ni wito, ni wito ambao Mungu ameweka kwa kila mtu, mtumishi na mtu wa kawaida. Unaona hayo kwenye kitabu cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli kinatuonyesha hivyo viwango vyote viwili, kwamba kufunga ni wito ambao Mungu anautoa kwa kanisa au kwa kila mtu na kwa watumishi. Sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14 unaona kwa watumishi ni wito. Mungu anasema sura ya kwanza mstari wa 13 14 Yoeli, jikazeni mkaomboleze enyi makuhani. Kwa hiyo wanaambiwa makuhani wajikaze wakaomboleze. Alafu wanafanyaje? Pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu, njoni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu. Kwa hiyo wanawaambia wahudumu, kwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiliwa katika nyumba ya Mungu wenu. Mstari wa 14, mnafanya hivyo kwa kufanyaje? Takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu. Sadaka ikipungua Hatutakiwi tu kuhimiza watu watoe sadaka. Ndivyo Biblia inasema kwa makuhani. Hawa jamaa sadaka ilikuwa imezuiliwa, haiji kanisani. Mungu akawapa wito, kusanyeni saumu, leteni kusanyiko takatifu. Nyinyi makuhani, nyinyi watu ambao ni wahudumu wa madhabahuni, kazeni viuno vyenu, njooni laeni kwenye magunia, mtafuteni Bwana kwa saumu, kusanyiko takatifu, sadaka irejee. Tutahimiza sana watu kutoa sadaka, lakini kama hatumfanyii Mungu huu wito wa kufunga, watu hawatatoa sadaka. Kwa sababu Ibilisi anajua wakitoa amewakosa. Kwa lazima tujifunze kuomba. Ni wito. Angalia sura ya pili mstari wa 12. Sura ya pili hiyo Yoeli mstari wa 12 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu wetu na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Anaendelea, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu. Anasema maneno mengi. Mstari wa 15 anasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu. Kwa hiyo ni wito. Tunafunga kwa sababu ni wito. Hatufungi tu kwa sababu tuna 40, hatufungi tu kwa sababu tuna siku 7, siku ngapi. Tunafunga kwa sababu ni wito ambao Mungu anatuita tufanye utumishi wake ili aonekane kwetu, atujibu maombi yetu, sadaka zije kanisani, maendeleo yaonekane, watoto wetu wafaulu. Ni wito. Unapoona mambo hayaendi sawa sawa, ni wito ya kwamba unahitaji kumtafuta Bwana kwa kufunga na kuomba. Na mimi ni maombi yangu kwa kadri ya staili ambayo umechagua, komaa hizi siku 40 kwa kile ambacho unataka Mungu akuonekanie, Mungu akuonekanie. Haleluya. Haleluya. Mungu akuonekanie. Tuendelee kumuitia Bwana tukiamini ya kwamba anasikia, na kama anasikia tuna uhakika ya kwamba yale tuombayo tunayo, tumeyapata tayari. Hiyo ndio fikra tunayoenda nayo. Tuna uhakika ya kwamba Mungu atatujibu. Tuna uhakika ya kwamba Mungu atatujibu. Kwa hiyo tunaendelea. Leo siku ya pili, kesho siku ya tatu. Msikosahau mchana tunaanza saa 8. Ratiba imebadilika ile ya fellowship, tutatumia ratiba ile ili mpaka kufika saa 11 tuwe tumekuachia kuendelea na ratiba ya jioni. Baada ya ibada saa 8 tunaendelea na somo na maombi hapa ya mchana. Sasa simama kwa miguu yako tuombe. Andaa sadaka yako, kamata sadaka yako, niombe chombo cha sadaka. Tutaombea sadaka, alafu tutaendelea na maombi. Kwa muda wako utakuja kutoa sadaka yako. Lakini usije mbele za Mungu pia mikono mitupu. Jitahidi, tafuta sadaka, njoo na sadaka. Jana tuliomba toba kwa Mungu, tukaomba toba kwa Mungu kwa ajili yetu, dhambi ambazo tumefanya, kwa ajili ya uovu wa vizazi vyetu vilivyopita. Tukaomba rehema na toba kwa Mungu, tukaomba Mungu atutie wakfu na atupe nguvu ya kufunga kwa staili tuliochagua. Kumbuka tulisema angalau masaa 24 upate ya kufunga kwa siku. Kama unashindwa sana masaa 12 yale ambayo ni ya asubuhi na jioni tuliozoea, lakini hakikisha unafunga. Ukiweza kusukuma siku 3 bila kula, unakunywa maji tu, ukiweza 7, ukiweza wewe tafuta, lakini at minimum kila siku hakikisha umefunga. Huo ndio mfungo ambao tunao. Tutaenda tena kwa toba mbele za Bwana. Baada ya kuombea sadaka, tutaenda kwa toba vile kama tulivyofanya jana kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya kanisa, vizazi vyetu vilivyopita. Tutajiweka wakfu tena kwa ajili ya mfungo huu na kumwomba Mungu atuonekanie. Lakini sasa tutasema kama kuna watu tunataka kuleta mahitaji yao mbele za Bwana, unaomba kwa ajili yako mwenyewe, mwambie Mungu, huu mfungo najileta mimi na shida 1 2 3. Unaomba kwa ajili ya watoto wako au watu, tamka wale unaotaka kuwaombea. Unaomba kwa ajili ya mali, tamka kwamba naomba kwa ajili ya mali. Unaomba kwa ajili ya vyote, tamka vyote ambavyo unataka. Tunaanza kwenda ndani, tamka yale mahitaji ulionayo. Kumbuka tulisema ni maombi ya kujiombea zaidi kuliko kuombewa. Kwa hiyo tuko hapa kupeleka shida zetu kwa Bwana. Tutaombeana, lakini kwanza tuombe. Kwanza tumtumikie Mungu, tumhudumie kwa kuomba. Kwanza tumtumikie kwa kuomba. Kama umekamata sadaka yako, nataka niombe kwa ajili ya hiyo sadaka. Nataka niombe kwa ajili ya hiyo sadaka, alafu tutaendeleza na maombi. Wewe hakikisha kabla hujatoka tu unakuja kutoa sadaka yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya ukarimu ambao umetupatia, ukatubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini, na umetupa Mali kama sehemu ya kutuamini ya uwakili wa kuzitunza kwa ajili yako. Na sisi Mungu, katika kile ambacho umetubariki, tunakuletea sehemu kama sadaka yetu kwako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pamoja na hii sadaka tunayo mahitaji yetu mbalimbali ambayo tunaambatanisha nayo, na tunavyoendelea kuomba, e Bwana, kila mmoja wetu atatamka mahitaji yake kwako. Neno lako linasema katika ile Zaburi ya 20 ya kwamba e Bwana, uikumbuke sadaka yangu na uitakabali dhabihu yangu, ukanijibu haja zangu. Nasi Mungu tunakuomba katika jina la Yesu, tunapotoa sadaka hii na nyingine ambazo tumekwisha kuzitoa, Mungu ukumbuke sadaka zetu zote ambazo tumezitoa. Hii iwe ni chachu ya kukumbusha zile nyingine ambazo tayari tumetoa, lakini utakabali dhabihu yetu. Mungu ukubali sadaka yetu ya miili yetu, sadaka yetu ya kujitoa kwa ajili ya kufunga kwa yale ambayo tunayahitaji. Uikumbuke hii sadaka, uitazame Bwana na uikubali, uipokee. Na Mungu unapoipokea utujibu haja za mioyo yetu sawa sawa na Zaburi ya 20. Mungu, kama ulivyoonekana kwa Kornelio, onekana kwetu pia e Bwana. Kama ulivyoonekana kwa mtumishi wako e Bwana mbalimbali akiwemo Hezekia, onekana kwetu pia. Unapotazama utumishi wetu, Mungu utujibu maombi yetu. Hii ni siku yetu ya pili, tunajiweka wakifu kwako kwa siku nyingine ambazo ziko mbele yetu 38. Tunakuamini utatuonekania zaidi sana kwa kile ambacho tunakutolea na kuleta mbele zako kila siku. Tunajua ya kwamba Mungu utaangalia haja zetu na utajibu haja zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa kila mmoja nenda mbele za Mungu kwa toba, nenda mbele za Mungu kwa toba kwako binafsi, kwa ajili ya ndugu zako. Kama una mume una mke, waombee toba. Watoto wako omba, mali zako ombea toba. Achia damu ya Yesu kwenye hizo mali, omba utakaso wa maji ya ubavu wa Kristo, omba toba. Jiweke wakifu kwa ajili ya mfungo huu, alafu peleka mahitaji yako mbalimbali kwa Bwana. Peleka mahitaji yako mbalimbali kwa Bwana. Watumishi wanaweza kushika mic, naomba mshike mic tusukume haya maombi pamoja. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, anza kuomba. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani na maji ilikuwa ni kwa ajili ya ondoleo letu la dhambi.
Kristo Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako e Bwana kwa ajili ya toba Mfalme, tunasogea mbele zako Jehova kwa ajili ya toba katika jina la Yesu.
Na sisi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako leo tukiomba toba, tukiomba rehema, tukiomba msamaha kwa yale yote ambayo unayatazama tumefanya kinyume na mapenzi yako. Mungu, tunaomba uturehemu. Mungu, tunaomba uturehemu. Mmoja mmoja wetu tunakuja mbele zako e Bwana tukiomba toba katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaomba msamaha kwako Bwana, tunaomba rehema e Bwana mbele zako, tunaomba toba e Bwana mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Mmoja mmoja wetu e Bwana tunakuja mbele zako tukiomba toba binafsi, lakini pia tunasimama kama makuhani tukiomba toba e Bwana kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wenza wetu.
Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema Mfalme, tunaomba rehema e Bwana, utusamehe sisi Bwana sawa na rehema zako.
Mungu, tunaomba rehema, tunaomba toba. Kama kuna jambo unaona tumekukosea, tunaomba uturehemu e Bwana, katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunaomba toba kwa ajili ya familia zetu, tunaomba toba kwa ajili ya wake zetu, tunaomba toba kwa ajili ya watoto wetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai,
Samehe wake zetu, samehe waume zetu e Bwana, samehe watoto wetu kwa damu ya Yesu Kristo, samehe viongozi wetu wa kanisa, samehe viongozi wetu wa mtaa kwa damu ya Yesu Kristo, samehe wahudumu mbalimbali katika mwili wako e Bwana.
katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kila mambo haya Bwana tumefanya kama familia, mtu mmoja mmoja.
Kama hatujafanya sawasawa na mapenzi yako Mungu, tunaomba rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba msamaha mbele zako, uturehemu Bwana. Kama kanisa Bwana, tulipoenda kinyume, tumetenda yasiyofaa Bwana, tumetenda yaliyo mabaya mbele zako, wala hatukustahili e Bwana kuitwa watumishi wako Mfalme, tumekukasirisha Mfalme Bwana, lakini sai Bwana, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe.
Na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunajinyenyekeza mbele zako e Bwana. Sisi ni wenye dhambi, sisi ni wenye dhambi, tumekutenda dhambi wewe e Bwana, tumetenda dhambi e Bwana wewe, tumetenda dhambi kwako e Bwana. Tunaomba rehema e Bwana, hatustahili kuja mbele zako tukitegemea haki yetu wenyewe, lakini wewe Mungu ni mwaminifu na wa haki, hata utusamehe dhambi yetu na kutuondolea uovu wetu e Bwana na makosa yetu ya kila namna.
Tunaungana yule ndugu mmoja Bwana ambaye alikuja mbele zako na kujipiga piga kifuani, akasema mimi Bwana ni mtoto si mwenye dhambi, akasema mimi sistahili mbele zako.
Neno lako linasema e Bwana ya kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu.
Nasi Bwana kama kanisa hatustahili mbele zako, lakini tunaanguka Bwana kwa toba, lakini tunaanguka Bwana kwa toba, lakini tunaanguka Bwana kwa toba, tunaanguka kwa toba Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, uturehemu sawasawa na rehema zako.
Lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, hata utuondolee dhambi zetu na uovu wetu wa kila namna. Mungu, ndio ujasiri tulionao ya kwamba tukiomba toba unasikia, tukiomba rehema unatusamehe. Wewe unapenda moyo uliopondeka e Bwana, wewe unapenda moyo uliovunjika, nasi tunakuja mbele zako kwa moyo wa toba, kwa moyo uliopondeka, kwa moyo uliovunjika, tukiomba rehema, tukiomba rehema, tukiomba rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu na Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Watoto wetu Bwana tunawatakasa kwa damu yako, wake zetu Bwana na waume zetu Bwana na kanisa letu Bwana na viongozi wa kanisa kwa ngazi zote, Tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba rehema.
Mungu tusamehe. Unapotutazama e Bwana, ukiona uovu wetu, kumbuka rehema e Bwana, kumbuka rehema e Bwana, kumbuka rehema e Bwana, kumbuka rehema e Bwana.
Tumekutenda mabaya, tumekutenda mabaya, wala hatukustahili Bwana kuitwa wana wako, hatukustahili Bwana kuitwa wana wako, lakini Bwana kinachotustahilisha tena kuitwa wana wako ni kwamba tumejishusha, tumejishusha, tumeanguka, tumeanguka.
Rehema zako ni mpya kila asubuhi. Kwa yako e Mungu, na hasira zako e Bwana hazikuwa e Bwana zinapoa kila asubuhi e Bwana. Ni kwa huruma zako kwamba hatuangamie Bwana. Rehema zako ni za milele, uaminifu wako ni mkuu kila asubuhi e Mungu.
Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana.
Mandara basaka, ramakandara basaka, mandara basaka, rikasaka ramakarabashaka.
Ndiyo kinachotustahilisha tena kwa upya pale mahali ambapo hatujastahili Bwana.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kinachotustahilisha tena ni toba Bwana, ni toba Bwana, ni toba Bwana.
Mama masakarabakuria, karamasakarabakuria, katika jina la Yesu tusamehe Bwana, tusamehe Bwana.
Ndio maana tunaanguka, ndio maana tunaanguka, ndio maana tunaanguka kwa umoja wetu, ndio maana tunatubu kwa umoja wetu, ndio maana tunatubu.
Maisha yetu kwa ujumla ukiyatazama yakupendezi, tunaomba rehema.
Tumekuja Bwana kwa toba na familia zetu na watoto wetu, na watoto wetu, na watoto wetu.
Jinsi tunavyoishi na jirani zetu inawezekana hatukupendezi, jinsi tunavyoishi na waumini wenzetu inawezekana hatukupendezi, tunavyowahudumu watumishi wetu inawezekana hatukupendezi.
Oh Jehova, ulimjibu Yona ukamwambia, mimi ni Mungu tena mwingi wa rehema, ni mwepesi Bwana, ninagairi mabaya.
Tusamehe Bwana, samehe Bwana, samehe mmoja mmoja wetu, samehe familia zetu, samehe watoto wetu.
E Bwana, kwa toba hii, e Mfalme, uturehemu kila mabaya ambayo e Bwana ulitamka kwetu, katika jina la Yesu.
Nainua watoto wangu wote mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Nawaombea rehema, nawaombea rehema watoto wangu wote, nawaombea rehema e Bwana.
Tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili ya makosa, ubaya ukatamkwa, kwa ajili ya dhambi, ubaya ukatamkwa.
Mke wangu namwombea rehema e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa maji yako ya ugomvi. Mungu mtakase, Mungu tutakase, takasa wafanyakazi wangu wote e Bwana, kwa damu ya Yesu.
Baba, tunaondoa hayo mabaya kwenye familia zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Takasa wahudumu wote katika huduma kwa damu ya Yesu e Bwana, moja moja kwa majina.
Ninatakasa Bwana mke wangu na watoto, Mfalme, tunajitakasa kwa damu ya Yesu, tunajitakasa, tunajitakasa kwa damu ya Yesu.
Mungu naomba rehema kwa ajili yao, moja moja na familia yake. Mungu naomba rehema kwa ajili yao. Makarabashaka, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa maji ya ubavu wako, kwa hisopo e Bwana, katika jina la Yesu.
Nami mtumwa wako e Bwana na watu wa nyumbani mwangu tunajitakasa, na majirani zangu na ndugu zangu, katika jina la Yesu tunajitakasa Bwana kwa damu yako ya Yesu, maana tumetenda mabaya yasiyostahili, tumetenda yasiyofaa.
Takasa kwa neno lako, katika jina la Yesu. Mama Ramashaka, Ramakuria Bashaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa vinywa vyetu tumetamka uovu, kwa matendo yetu tumetenda mabaya, kwa macho yetu tumetazama yasiyostahili watoto wako kuyatazama, kwa matendo yetu tumetenda uovu, miili yetu imeamsha tamaa ndani, katika jina la Yesu.
Uniuishe e Bwana kwa neno lako, uniuishe e Bwana kwa huruma zako, uniuishe e Bwana kwa jina lako, uniuishe e Bwana kwa mapenzi yako, tuuishe e Bwana, tuuishe e Bwana, tuuishe e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndiyo maana jioni ya leo, ndiyo maana jioni ya leo tumeanguka tena kwa toba, tumeanguka tena kwa toba, tumeanguka tena kwa toba, katika jina la Yesu.
Samehe Bwana, samehe Bwana. Unapotazama uovu, kumbuka agano la damu, kumbuka agano la damu ya Yesu Kristo.
Katika damu ya Yesu. Hatustahili Bwana, bali wewe ni Mungu wa rehema, na kiti chako cha rehema kiko mahali hapa Bwana, na neno lako liko wazi.
Utasamehe Bwana kama alivyofanya Sipora kukata kopi ya mwanaye kwa kuomba toba kwa ajili ya Musa, nasi tunafanya hivyo kwa damu ya Yesu.
Umetuambia ya kwamba rehema zako ni mpya kila asubuhi.
Tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu.
Baba, ninajua rehema zako hata sasa juu yetu bado ni mpya. Umerehemu baba, umerehemu mama, umerehemu vizazi elfu na maelfu katika jina la Yesu.
Amarama kulia bashaka, mandarama kulia bashaka, mandarama kulia basaka, rabakara bashandaramasi, mandarama kulia bashaka, ramasaka rabakulia, mandarama kulia bashaka, rikasaka rabakulia, kwa damu ya Yesu Kristo.
Na sisi leo Bwana tunaomba rehema kwako, tunaomba rehema kwako kwa ajili ya matendo yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya baba zetu, kwa ajili ya mama zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wazee wetu, kwa ajili ya kanisa katika jina la Yesu, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya wazee wa kanisa katika jina la Yesu.
Mungu, kwa damu ya Yesu tunaomba toba e Bwana kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya awali hapa, tunaomba toba kwa ajili ya wageni wenzetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tumetenda yasiyostahili Bwana, katika jina la Yesu.
Kumbuka rehema e Bwana. Ni kweli e Bwana, ghadhabu yako ni kubwa kwetu.
Uturehemu Bwana sawa sana wingi wa rehema zako.
Ni kweli e Bwana, hasira yako ni kali kwetu, lakini wewe ni Mungu mwingi wa rehema, wewe ni Mungu mwenye kusamehe, unayesamehe makosa na dhambi, unayesamehe uovu na ghadhabu.
Rehemu Bwana kwenye kazi zetu, kwenye ofisi zetu, na watu wetu Bwana walio wakuu kwenye kazi zetu, mabosi wetu, mabwana zetu. E Bwana, ukarehemu mfalme, ukarehemu mfalme, walio wakuu kwenye vitengo vyetu na idara zetu, kwenye serikali yetu.
Abashakaramakula, usiondoe Bwana, usiondoe Bwana, usiondoe Bwana, usiondoe Bwana, usiondoe Bwana, usiondoe Bwana, usikumbuke dhambi zetu.
E Bwana, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba.
Kumbuka rehema, usikumbuke dhambi zetu, kumbuka rehema.
Uturehemu Bwana, utusamee Bwana, utusamee Bwana.
Aramakulia bashaka, jana wetu e Bwana, maisha yetu e Bwana yamkini Bwana tumewaumiza.
Na mwingine Bwana hatukuliinua jina lako itupasavyo.
Tunaomba rehema, tunaomba toba.
Na mwingine Bwana hatukuachilia ibada ya shangwe na ya manukato mbele zako, ikawa ni hatia, ikahesabu kama ni uovu.
Wewe ni Mungu mwingi wa rehema, ulisamehe e Bwana, ulitakase e Bwana, ulisamehe e Bwana, ulitakase e Bwana, utusamehe e Bwana, ulitakase e Bwana.
E Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika pale msalabani, ambao ulisema kwa damu hii nimenunua hawa jamaa, nimenunua hawa ruka, nimetakasa uovu, nimetakasa dhambi, ndiyo ambayo tunaiachilia kwetu, tunaiachilia kwetu katika jina la Yesu, sawa sawa na ulivyoendelea kutufundisha hata kwenye siku 4 zilizopita nyuma
Rama shaka rama kulia, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Samehe Bwana kila uovu tunaotazama wa mababu na mabibi wa vizazi vilivyopita, tunatubia huo uovu, tunakiri huo uovu na kuomba rehema ya Bwana. Maisha tunaishi chini ya kiwango, tunaomba rehema ya Bwana. Maisha tunaishi chini ya kiwango, tunaomba rehema ya Bwana. Uovu katika ukoo, uovu katika familia, uovu katika ukoo, Rehemu e Bwana,
Tubuni, tubuni,
Utusamehe kama watumishi wako e
turehemu e Bwana.
tubuni.
Mama
Maana hakuna namna ya
Bwana, kila maeneo ambapo
masakarabakuya mesema e
kuburudishwa roho,
hatukusonga kwa nafasi
Bwana,
ni kwa namna ya
zetu Yesu
dhambi tabia kwa kuwa
toba, ni kwa
Kristo,
nyekundu,
namna ya toba.
utusamehe e Bwana,
Ili
unatutakasa na kuwa nyeupe
kila
tuburudishwe roho zetu,
kama
maeneo ambapo Yesu
ili
sufu e Bwana,
Kristo tumeogopa
tuburudishwe nafsi zetu,
kwa jina la Yesu,
wanadamu
ili siku
kwa
e Bwana,
zetu zipate
jina la Yesu, kwa
hatukufanya sawa na
kuburudishwa, ni
damu ya Yesu,
mapenzi yako Yesu
lazima
kwa jina la
Kristo,
tutubu. Ndiyo maana
Yesu, kwa damu ya
uturehemu e
Bwana, mbele ya
Yesu.
Bwana, kila maeneo
madhabahu yako
Ninaomba
ambayo tumekuwa
tumetenga hizi siku na
dhambi inayokuwa nyekundu
walegevu wa kazi yako
jioni yetu ya leo
inatutakasa na kuwa nyeupe,
Yesu Kristo, tunaomba uturehemu e
bado tunaendelea kukaribia
itakuwa kama beberu,
Bwana,
kiti chako cha
inatufanya kuwa
kila maeneo ambayo
enzi kwa
kama sufu.
Mungu hatukufanya kwa ufanisi kazi
toba, kwa toba, kwa
Amasakarabakuya
yako e Bwana,
toba, kwa toba.
mandarabakuya
Tunaendelea
tunaomba uturehemu,
basaka, mandarabakuya
kukaribia kiti chako cha
turehemu sisi e
basaka,
enzi kwa toba, kwa toba,
Bwana na wazazi wetu,
amasakarabakuya rebesekere
kwa toba. Maana
uturehemu sisi e Bwana
baba,
maovu yetu ni mengi,
na jamii ya kanisa hili
mandarabakuya basike,
maovu yetu ni mengi,
e Bwana, urehemu hata
amarabakuya basaka,
dhambi zetu e Bwana
wachungaji wetu, urehemu hata
mandarabakuya basaka,
zimebisha mlangoni mwetu,
wazee wa kanisa,
indarabakuya basaka,
makosa yetu Bwana
urehemu kila mmoja e
kwa damu ya Yesu,
yamehesabika siku kwa
Bwana, kwa kuwa
kwa damu ya Yesu,
siku.
Mungu Yesu Kristo
Daudi
kwa damu ya Yesu,
tunajua
alipolijua hilo
kwa
mfalme wa
akasema,
damu ya
amani ya kwamba
ijulikane Bwana kwamba ni
Yesu, kwa damu ya Yesu.
wewe Yesu Kristo
wewe ambaye una
Mungu umesema
ambaye
haki mbele
tunapokuja
Bwana ndio mwenye
yangu, ijulikane
mbele zako kwa
rehema,
Bwana kwamba
kulia, tukirarua
wewe Yesu Kristo mwenye
hukumu zako nina haki.
mioyo yetu, Mungu
huruma e Bwana,
Alichokuwa nakwambia ni kwamba wewe
utatusamehe, utasikia,
utuhurumie Yesu
Bwana
maana wewe ni Mungu wa rehema,
Kristo, kwa damu yako utusafishe,
unanijua vema kuliko mimi
wewe ni Mungu wa pamoja,
kwa damu yako
ninavyojitambua. Kuna muda kinywa
utatusamehe,
tusafishe, kwa
changu
utasahau
damu yako Yesu
kimetamka uovu
makosa yetu.
tusafishe e Bwana,
na
Nasi tunaomba ya Bwana
kila mawazo yetu ya
matendo ya mwili yangu hayakukufaa.
uturehemu, tunaomba ya Bwana
kibinadamu, kila mawazo yetu ya
Ndiyo maana akasema ya kwamba
utusamehe, tunaomba ya Bwana
dhambi, kila mawazo yetu ya uovu,
ijulikane una haki unenapo,
samehe makosa yetu,
kila mawazo yetu ya
ujulikane una haki
kwa jina la Yesu
fikra mbaya,
unenapo, ujulikane
Kristo, kwa jina la Yesu
kila mawazo yetu
una haki
Kristo,
ya fikra za
unenapo, uliponena e
kwa jina la Yesu
uovu e Mungu
Bwana,
Kristo, kwa jina la Yesu
turehemu, kila
ijulikane una haki.
Kristo, kwa damu ya
Ndiyo
mawazo yetu ya
Yesu Kristo.
maana Bwana na
kibinadamu ambayo
Mungu, shika ahadi
sisi e Mfalme,
Mungu tumemzimisha
yako,
rehema hii
Roho
uturehemu e Bwana,
ni kutaka kukutambulisha
Mtakatifu ndani yetu
shika ahadi yako,
ya kwamba wewe Bwana
e Bwana, kwa kusikiliza
uturehemu e Bwana.
ni mwenye haki kwetu, ya kwamba wewe
ubinadamu wetu Yesu Kristo,
Mandarabakuya basaka,
Bwana ni mwenye haki kwetu, ya
tumemzimisha Roho wako e Bwana kwa
rimasakarabakuya, kwa jina la Yesu Kristo,
kwamba wewe Bwana ni mwenye haki
kutokusikiza sauti yako e
kwa damu ya
kwetu,
Bwana, uturehemu
Yesu,
katika jina la
kila hayo maeneo
karabakuya basaka, kwa
Yesu Kristo wa
ambayo
jina la
Nazareti hai.
tumetembea kwa akili zetu za kibinadamu, uturehemu kila maeneo ambayo tumetumaini akili zetu, uturehemu kila maeneo ambayo tumetumaini mali zetu Yesu Kristo, uturehemu e Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo, uturehemu e Bwana, kila maeneo ambayo tumefikiria kwa habari ya akili zetu Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu Kristo, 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 tunaomba rehema e Bwana kwa ajili hata ya elimu zetu, tunaomba rehema e Bwana kwa ajili hata ya nafasi ambazo umetupa Yesu Kristo.
Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba rehema e Bwana, samehe e Bwana, samehe vizazi vyetu vilivyopita. Neno lako linasema e Bwana ya kwamba mama yangu alinichukua mimba katika uovu, na kwa hiyo e Bwana nimezaliwa katika uovu. Neno lako linasema e Bwana, nilipozaliwa yomkini kitovu changu hakusafishwa, nimezaliwa katika uovu huyo na muunganiko wa uovu. Ninaomba rehema e Bwana, tunaomba toba e Bwana, mikono iliyotupokea wakati wa kuzaliwa kwetu e Bwana, maneno yaliyotamkwa wakati wa kuzaliwa kwetu. Mungu, tunaomba rehema, kama yanafanyika mzigo kwenye maisha yetu, huo mzigo uondoke, huo mzigo uondoke, huo mzigo uondoke, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Rehema yako e Bwana iwe pamoja nasi Yesu Kristo, rehema yako e Bwana iwe pamoja nasi Yesu Kristo, ukatupe nguvu za kuendelea, ukatupe nguvu za kuendelea e Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, ukatupe nguvu za kuendelea e Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, ukatupe nguvu za kuendelea e Bwana, mifupa yetu iliyochoka Yesu Kristo, ukaijaze nguvu e Bwana, mioyo yetu iliyobondeka e Bwana, ukaijaze nguvu Yesu Kristo, usafishe e Bwana mioyo yetu, usafishe roho zetu, safisha viungo vyetu vya mwili e Bwana, kila kiungo kilichofanya dhambi Yesu Kristo, dhambi za uzinzi, dhambi za uasherati Yesu Kristo, usafishe viungo vyetu e Bwana, usafishe Yesu Kristo hata mioyo yetu e Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo, uturehemu e Bwana, kila dhambi za uasherati, kila dhambi za uzinzi, kila dhambi tunatia mbele zako Yesu Kristo, ndani ya miili yetu ama nje ya miili yetu Yesu Kristo, tunaomba rehema e Bwana, kwa kuwa ni wakati huu ambao Mungu tumekurejea tena kwako e Bwana.
Tunakiri e Bwana, inawezekana wazazi wetu hawakuwa wanyoofu, inawezekana mababu zetu hawakuwa wanyoofu, walifanya maagano, walifanya makubaliano na miungu, walituzaa katika dhambi, waliingia katika maisha yasiyokuwa matakatifu, walioa mke zaidi ya mmoja, walileta maumivu ya mioyo yanayoendelea hata leo. Mungu, tunaomba rehema, tunakiri wa udhaifu, tunaomba rehema ya Bwana ya kwamba utusamehe, ututoe kwenye maangamizi yanayotokana na hizo adhabu za laana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Najiosha kwa damu yako mmoja mmoja wetu kama kundi e Bwana, tunaomba rehema kama kanisa e Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya nchi yetu, nchi ya Tanzania, viongozi walioko madarakani ambao e Bwana, katika jina la Yesu, inawezekana wamefanya machukizo mbele yako. Taifa linapigwa, sheria za nchi zinapigwa, mifumo ya nchi inapigwa, sera za nchi zinapigwa. Matokeo yake e Bwana, maisha yetu yanakuwa magumu, maendeleo hakuna. Mungu, tunaomba rehema, samehe hao viongozi e Bwana, samehe uzao wao, samehe fikra zao.
Tumelalua mioyo yetu Yesu Kristo, tumelalua mioyo yetu mbele zako e Bwana, tukiomba Yesu Kristo uturehemu kama vile baba anavyolelea watoto wake na kuwasamehe Yesu Kristo.
Inawezekana watoto wetu huko shuleni, walimu wao wamefanya makosa ambayo yanasababisha shule nzima ifungiwe maendeleo.
Nasi mfalme wa amani, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema Yesu Kristo, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya maeneo tunayokaa Yesu Kristo.
Mungu, tunaomba rehema kwa ajili ya walimu, tunaomba rehema kwa ajili ya shule, tunaomba rehema kwa ajili ya wazazi wenzetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yamkini wako uovu ambao umefanyika e Bwana kwenye maanga na maeneo hayo Yesu Kristo, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba toba na ghufira mbele zako Yesu Kristo, kila uovu ambao tumefanya
Mali ulizotupa nyingine zimechukua chapa na majina ya kichawi na manuio ya kuzimu. Mungu, tumezichukua, tumezitumia pasipo kujua, Sasa Bwana, tumegundua ya kwamba kwako uko msamaha, kwako uko msamaha, kwako kuko kuogopwa.
Tunaomba rehema kwa ajili hata vikundi vyetu vya kwaya Yesu Kristo.
Nasi tumekuja mbele zako kwa toba.
Tunaomba rehema e Bwana, kila maeneo ambayo Yesu Kristo tumekuwa na dhambi ya kiburi, katika jina lako Yesu Kristo uturehemu e Bwana.
Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana. Kumbuka agano lako na baba yetu Ibrahim, kumbuka agano lako na baba yetu Ibrahim na Isaka na Yakobo, ya kwamba Bwana tukirejea kwako wewe utakuwa ni Mungu wetu na sisi tutakuwa ni watu wako.
Dhambi za kutokana na macho yetu Yesu Kristo, kila tamaa za miili yetu uturehemu e Bwana. Kila uovu tuliofanya mbele zako Yesu Kristo kwa miili yetu e Bwana, uturehemu Yesu Kristo.
Utatusamehe maovu yetu, hautakumbuka dhambi yetu, wala kosa letu hautalikumbuka. Na Mungu unasema unatusamehe dhambi zetu kwa ajili ya faida yako mwenyewe.
Mikono yetu imekuwa najisi mbele zako e Bwana, miguu yetu imetembea kwenye unajisi mbele zako e Bwana, uturehemu, tuoshe e Bwana kila dhambi ya miili yetu Yesu Kristo, katika mifumo yetu ya uzazi, katika mifumo yetu ya fahamu ya tuliyoyafanya Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo uturehemu e Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo uturehemu e Bwana, utupe nguvu ya kutiisha tena miili yetu kwa damu yako Yesu Kristo na kwa jina lako e Bwana.
Turehemu sasa e Bwana, tusamehe e Bwana. Kumbuka rehema e Mungu wa Nazareti, kumbuka rehema e mfalme wa wafalme, utuhurumie e Bwana. Ama shakarama kulia ya nini watesi wetu kusema yuko wapi Mungu wao? Ya nini wanaotuchukia kusema yuko wapi Mungu wao? Haitakuwa na faida e Bwana. Mungu haina faida wafu walioko kaburini kukusifu, lakini wewe unasema e Bwana, sisi tulio hai ndio madhabahu yako.
Rehema zako Yesu Kristo zikawe juu yetu e Bwana, utuondolee kila ubinadamu wetu Yesu Kristo, na kutupa nguvu ya kuendelea e Bwana, utupe nguvu ya kuendelea Yesu Kristo, katika damu yako Yesu Kristo, utupe nguvu zako e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo, utujaze mamlaka mpya, utujaze nguvu mpya e Bwana, katika jina lako Yesu Kristo na kwa damu yako e Bwana, Mfalme katika jina lako Yesu Kristo tunasogea mbele zako e Bwana, kwa kuwa Mungu ni wakati huu ambao tena rehema Yesu Kristo yakuja mbele zako e Bwana na mahitaji yetu Yesu Kristo.
Nasi Mungu naomba tustahilishe kuwa madhabahu yako, uturehemu e Bwana. Mandarabakulia basaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ipo sasa e Bwana, tunainua katika jina la Yesu, tunainua katika jina la Yesu mahitaji yetu mtu mmoja mmoja, mahitaji yetu mtu mmoja mmoja, kwa jina la Yesu Kristo. Shida tulizo nazo, mahitaji tuliyo nayo, tunayaleta mbele ya madhabahu yako. Mungu tuonekanie. Hatuwezi kujua kila mmoja ana shida gani, lakini mioyo yetu tunaimimina kwako, kama Hana alivyofanya, kama Hana alivyofanya, tunamimina mioyo yetu kwako.
Wewe ni Mungu uliyesema tuombe kwa ajili ya mambo yote, nasi Mungu tunaomba mbele zako e Bwana, maana wewe ni Mungu wa wakati huu e
Tazama mahitaji yetu,
Katika jina la Yesu,
Bwana. Umetupa
utujibu e Bwana.
katika jina la
nguvu Yesu
Mfungo huu
Yesu, katika jina
Kristo za kuweza kushinda e Bwana
tunavyojinyenyekeza kwako, tazama mahitaji
la Yesu.
kila maeneo yote ya
yetu,
Ghadhabu yako Bwana
uharibifu
tazama mahitaji yetu.
isije juu yetu wala watoto wetu, kwa ajili ya uovu waliotutangulia, kwa ajili ya uovu waliotutangulia.
Tuko hapa e Bwana ili kutafuta njia iliyonyooka kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali zetu. Tuko hapa ili kutafuta namna iliyo sahihi ya kuenenda sawasawa na wewe, lakini tumewaahidi adui zetu ya kwamba wewe ni Mungu mwenye ulinzi, ya kwamba wewe ni Mungu mwenye kutupa mema, ya kwamba wewe ni Mungu mwenye kutulinda njiani.
Ghadhabu yako isije juu yetu, e Bwana, kwa ajili ya ndugu zetu waliotangulia, kwa ajili ya makosa ya mababa zetu, kwa ajili ya makosa ya mababu zetu. Ghadhabu yako isije juu yetu, ghadhabu yako isije juu yetu.
Na ndicho tunachoomba e Bwana, upe ulinzi pale tunapohitaji ulinzi, tupe mahitaji yetu ya njiani tunapohitaji mahitaji yetu ya njiani,
Kumbuka rehema juu ya watu wako Bwana, kumbuka rehema juu ya watu wako Bwana.
Kila dhambi ambayo
Huu sio wakati, ya neno lako limesema waziwazi,
tunapohitaji riziki yetu ya mwili, wewe ni mpaji, tupe
kwa siku hizi
huu ni
hizo riziki za
40 e
wakati
mwili.
Bwana,
hata kama
Makaraba basaka,
tunaomba hiyo nguvu ya damu Yesu Kristo
zabibu kavu walikula babu zetu,
katika jina la Yesu,
ambayo imekuwa
lakini
katika
ikitumilisha miili yetu e
Bwana
jina la Yesu.
Bwana, ikatuachie
ganzi haitatupata watoto.
Wanaohitaji afya waonekanie kwenye afya zao, magonjwa yasiwe sehemu yetu tena,
Yesu Kristo kila udhaifu ambao ulikuwa ni tanzi kwetu e Bwana, kwa siku hizi 40
Ni wakati sahihi
katika jina la Yesu,
Yesu Kristo, ukatuondolee
uliotufanya e Bwana,
katika jina la Yesu.
kila udhaifu e
hata kama zabibu
Magonjwa ya
Bwana, kila
kavu,
kuambukiza na
dhambi
zabibu
yale yasiyo ya
ambazo
mbichi wamekula
kuambukiza, magonjwa ya
zimekuwa tanzi
mababa,
kurithi
kwetu kwa muda mrefu e
e Bwana,
na yale yasiyo ya urithi
Bwana, kwa siku hizi
watoto
yasiwe sehemu yetu,
40 Yesu Kristo, ukatutoe
hautapatwa na ganzi, hautapatwa na
katika jina la Yesu.
e Bwana kwenye kila vifungo
ganzi, kwa maana
Huo mlango wa
ambavyo adui
rehema zako zipo juu yetu
magonjwa, wa udhaifu
alitufunga e Bwana, kwa siku hizi
na kila siku ni
tunaukataa,
40
mpya, kwa maana rehema
tunaufunga
Yesu Kristo,
zako
katika jina la
tunatamka
zipo juu
Yesu, katika
ushindi katikati yetu,
yetu na kila siku ni mpya,
jina la Yesu.
tunatamka kutoka e Bwana
Matatizo yanayojirudia rudia
katika jina la Yesu, katika
kwenye kila maeneo
tunayafunga e Bwana, yasiwe sehemu yetu, katika jina la
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
katika jina lako
Yesu, kwa damu ya Yesu
katika jina
na kwa damu yako
Kristo wa
la Yesu,
e Bwana, tunatangaza
Nazareti aliye hai.
katika jina la Yesu,
ukombozi e Bwana kwa
Kufanya kazi kusiko na
katika jina la Yesu,
familia zetu Yesu Kristo,
faida tunakataa katika
katika jina la Yesu,
tunatangaza urejesho e
jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Faida ya kazi ya
Bwana wa mali
Kila
mikono yetu
zetu Yesu Kristo,
ubaya, kila
tutaiona
tunatangaza urejesho e
ubaya, kila
katika jina la Yesu,
Bwana wa kila kile ambacho
makosa, kila hatia
katika jina la Yesu.
adui
Matunda
unayotazama kwetu,
amekimiliki kwenye ufalme
ya kazi ya mikono yetu
katika jina la Yesu
wazi kwake e Bwana, kwa jina lako
tutayaona katika
tunaondoa,
Yesu Kristo
jina la
tunaondoa,
na kwa damu yako e Bwana,
Yesu, katika damu ya Yesu.
tunaondoa, tunaondoa kwa damu ya
kila haki zetu ambazo
Mandarabakulia basaka
Yesu kila magonjwa,
zilikuwa kuzimu katika jina
rikasakarabakulia
kila magonjwa
lako Yesu Kristo,
mandarabakulia bashaka
yaliyotajwa kwetu kwa ajili ya uovu,
tunatangaza haki ya umiliki tena e Bwana, kwa jina lako
Arabashakaramakulia
tunayatamkia hayo
Yesu Kristo na kwa damu yako
ramasakarabakulia mandarabakulia
magonjwa ya
e Bwana, kila
basaka
sahihi na majira
haki zetu e
rikasakarabasaka.
haya na wakati
Endelea kuomba,
Bwana, kila mali
huu ni
endelea
zetu e Bwana
wakati sahihi.
kuomba, endelea kuomba,
Kila magonjwa
zilizotekwa mateka e Bwana kwenye
endelea kuomba, endelea kuomba,
yaliyotajwa kwetu
ufalme wa giza tunarudisha katika
endelea kuomba, endelea kuomba
tunayatamkia kwa hii toba.
msimu huu kwa
katika jina la Yesu.
Achia mifupani mwetu, achia kwenye
jina lako Yesu Kristo na kwa
Arabashakara
nyama zetu kila umaskini ulioachiliwa kwetu kwa sababu ya uovu.
damu yako e Bwana.
Kwa toba hii umaskini tumeukemea kwa damu ya Yesu, maana kuna maarifa yameachiliwa kwetu, kuna maarifa yameachiliwa kwetu,
kasakaramakulia. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa dakika chache tena. Endelea kuomba kwa Damu ya Yesu kwenye lango la ndoto, damu ya Yesu kwenye lango la fikra, damu ya Yesu kwenye lango la kazi na vipawa ulivyotupa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaomba ongezeko e Bwana katikati yetu e Bwana, na kila wale watesi wetu Yesu Kristo tunawaweka mbele zako e Bwana, maana imeandikwa Yesu Kristo, kila adui zetu e Bwana ni adui zako e Mfalme, katika jina lako Yesu na kwa damu yako e Bwana, nasi katika Bwana twatangamkia Yesu Kristo mauti kwa kila wale wanawake ambao wanafanya vita.
Mungu, tunakuja mbele zako, Mungu, tunakuja mbele zako tukiwa na uhakika kwamba unatusikia na kwamba utajibu sawa sawa na mahitaji yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.